Na hapa nataka kutoa tanbihi, kuna kisa ambacho hawa qissas mara nyingi wakitoa kwa Umar ibn Khattab, alikuwa akikaa wakati mwingine akilia kisha wakati mwingine wa yuacheka. Sababu nini? Akaulizwa siku moja, mbona mara wakati walia, mara mbona wakati wacheka? Asema nkilia nakumbuka nilikuwa na mtoto wangu wa kike, nikaenda kumzika, mimi namchimbia kaburi, ule mchanga uingia kwenye ndevu zangu yanifuta, lakini hajui kama mimi namchimbia yeye kaburi, kisha nikamzika, nikikumbuka nalia. Na kucheka. Sema nilikuwa na sanamu la tende nasafiri nalo, mara nikashikwa na ndaa, kaanza kumkatakata mkono, miguu, nini, mwisho nikamla wote. Sasa sikufikiria kama huu Mungu gani huyu aliwa, ndio nacheka, najiona mjinga alikuwa. Hiki kisa chatoka kwa Mashia hiki. Umar binti yake ni Hafsa ambaye ni Ummul Mu'minin, ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala hili jambo halikuwepo katika familia ya Umar radhiallahu anhu. Mtu aweza kusema lakini si wakati wa jahilia. Wao wataka kuichafua tarehe ya Umar hata wakati wa jahilia. Hajafanya kitu kama hicho. Ni uongo. Wewe umfanyia taan Umar ibn Khattab radhiallahu anhu bila kujua, kwa sababu kupenda visa. Basi ndugu zanguni, waona bana, basi ndugu zanguni, nini? Alafu kupakisa cha uongo. Almuhimu hiki kisa nimetanabaisha kwa sababu kimeenea sana. Kwa Umar alimzika mtoto, si kweli. Hatuonyeshe huyo binti mwanzo aitwa nani? Maana aonyesha shakuwa mkubwa mpaka amkukuta ndevu. Alikuwa wakati gani, lini, wapi, kwenye kitabu gani imetajwa? Hebu tuonyeshe hicho kisa kiko wapi? Mntoa wapi visa hivi nyinyi? Mwadanganya watu. Mmefanya watu hawana subra ya kusikiliza darasa kwa sababu hakuna visa kama hivyo. Wallahi ilmu imekuwa nzito kwa wengi katika watu. Mtu hawezi kukaa chini akasoma, yeye atakapigwe story tu yeye, kisha acheke. Hataki kukaa chini akasomeshwa ilmu. Waliochangia nani? Ni hao waongo hao. Chubuli ndio hawa. Visa vya chubuli chubuli. Na ni vingi visa kama hivi, vingi sana. Imewafanya vijana wamekuwa hawana subra tena ya kukaa kwenye durusa ilmia kama hivi. Sababu kuzungumzwa nini kwani pale?